Tutafanya operation kuanzia kesho. Wanunuzi wa hizo huduma, wa baba wanaokwenda kufuata hizo huduma, wakaka, watoto, hakuna atakayeachwa. Tutavuruga. Awi awi, kwa wanaonijua wanajua nikiongea waga naongea kirahisi kabisa, lakini ukiingia kwenye mikono yetu hatukuachi, kwa sababu unatuharibia jamii. Watoto wanashuhudia mambo ambayo hayapaswi kushuhudiwa. Tunatengeneza kizazi kipi? Hivi kweli Mungu anaweza katubariki kwa tunavyomuudhi na kumkera? Haiwezekani. Uhawara umekithiri, ushoga, udadapoa, madangulo. Tunachukua hatua gani? Nani amefanya nini? Kwa nini kazi yote inaachwa kwa jeshi la polisi? La hasha. Tushirikiane wote. Wazazi, bebeni majukumu yenu. Walezi, bebeni majukumu yenu. Jua ratiba ya mtoto, mfuatilie mwanzo mwisho, kama ambavyo nyinyi mlilelewa na wazazi wa kipindi hicho. Kwa nini tunafeli? Tunashindwa kubeba majukumu. Kila mmoja abebe jukumu lake la msingi, amlee mtoto akiwa na hofu ya awi.
Tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa sababu matendo yapo. Tunawasihi sana wananchi waendelee kutoa taarifa kwa vyombo vya dola ili waweze kuchukua hatua stahiki dhidi ya wale wanaofanya matendo hayo. Matendo hayo yapo katika jamii zetu na wengi tumekuwa tukiyafumbia macho, tukiyakalia kimya, lakini watu wanaoathirika wameendelea kuathirika na kujisikia vibaya kutokana na matendo hayo.
Hivyo tunatoa wito na rai kwa wananchi wetu kuepuka vitendo vyote vyenye viashiria vya ukatili wa kijinsia, aidha kwa kina mama, kwa kina baba au kwa watoto.